Tunaendelea na sehemu ya 7 ya msimu wa pili, simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Ambola. Katika sehemu iliyopita tumeshia pale ambapo gavana alikuwa anapewa maelezo juu ya nini kilitokea wakati alikuwa ametekwa huko. Na ndipo akaja kumwambia kuhusiana na masuala ya mke wake. Akauliza, mnaoniambia ni ya kweli? Nimemwogopa sana mke wangu. Mzee, hata tunayokuambia ni mambo ya kweli kabisa. Tukiachana ya kampuni, tunahisi kwamba Rusi pia ni mshirika wa wanaojiita kamati kuu ya Tanzania mpya, lakini tutafahamu tu zaidi pale ambapo tutakapokuwa tumeendelea kumhoji. Imekuwa ni vyema Julius naye yuko hapa, kwani wote hawa watatu ni mtandao mmoja. Regina amedai kwamba yeye huwasilisha taarifa kwa Lucy ambaye naye huziwasilisha kwa Julius. Bado kuna mkanganyiko hapa, tunahitaji kuweza kufahamu kile kinachoendelea, alisema Matayo. Nadhani utapata majibu mazuri kutoka kwa Julius. Amekiri yuko tayari kuwaeleza kila kitu kinachoendelea kwa kuwa tayari amegeuka na wenzake wanataka kumuua. Sehemu pekee salama kwake kwa sasa hivi ni hapa kwenu. Ana mambo mengi sana ambayo atawaeleza na ameahidi kunipa ukweli wote kuhusiana na suala la Kevin, akasema gavana. Hakuna kupoteza muda. Ni wakati sasa wa kwenda kufahamu ukweli kutoka kwa Julius, alisema Matayo. Matayo, kabla ya zoezi hilo, naomba tafadhali unipeleke nikamwone yule mke wangu japo kwa dakika chache tu, aliomba gavana. Matayo akamtaka mfuate. Wakalika katika chumba alimo Rusi, alifungua mlango akaingia ndani yake. Nyuma yake alikuwa anafuatia gavana. Lucy alipatwa na mshtuko alipomwona mume wake, akapoteza fahamu. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji, wakati bibi harusi alikuwa amepoteza fahamu baada ya kumwona mume wake. Kilichoendelea twende pamoja katika sehemu ya 7 nitakujuza. Mtunzi mpaka sasa wa simulizi ni Bwana Patrick CK, director wenu ambaye ni kwenye mamaiki tangu mwanzo mpaka sasa hivi. Natoka pamoja mpaka sehemu ya mwisho ambayo itakuwa ni sehemu ya 8 tu hapo. Kwa sasa hivi basi baki na mimi ili nikujuze nini hasa kiliendelea. Nadhani tulazimika kuwa na daktari usiku huu kwa sababu ya hii mishtuko anayoipata watu, aliwaza Matayo na kutoa maelekezo kwa Jackie kumsaidia Rusi. Pamoja na utu uzima wake, lakini gavana alishindwa kabisa kuyazuia machozi kumtoka. Matayo alimtaka watoke mle ndani, wakarejea katika chumba cha awali na Gosugosu akatumwa kwenda kumchukua Julius ambaye tayari amesharejea na fahamu. Aliingizwa ndani ya kile chumba alimokuwamo akina Matayo. Hello Julius, karibu sana mahali hapa. Asante, alijibu Julius. Jina langu mimi ni Matayo Mulumbi. Sina haja kujieleza zaidi kwa kuwa naamini kwamba unanifahamu. Taarifa zangu zote wewe na wenzako mnazo. Wenzangu hapa ni gavana wa Benki Kuu, mwingine pale ni Papi Gosugosu. Huyu hapa ni mwanajeshi ambaye naamini naye tayari unamfahamu. Wa mwisho kabisa niliye naye humu ni Ruby, alisema Matayo. Nimefurahi kukutana ninyi na kuwafahamu ndugu zangu, alisema Julius. Sisi sio ndugu zako, alisema Gosugosu. Julius, uko hapa kwa maombi maalum kutoka kwa mzee wetu gavana ambaye ameomba tukusikilize, una jambo la muhimu sana kutueleza. Kabla kuuliza chochote kile, tuna maswali machache sana ambayo nataka kukuuliza. Uliza chochote nitakujibu, alisema Julius. Matayo akachukua simu ya Ruby akafungua sehemu ya kuhifadhi picha akamsogelea Julius. Nataka ukili kama unawafahamu watu hao ambao nitakuonyesha picha zao, alisema Matayo na kumuonesha Julius picha ya Rusi. Huyu namfahamu, ni mke wa gavana. Good, alisema Matayo na kufungua picha nyingine. Huyu naye namfahamu, anaitwa Regina Zanga, alisema Julius. Asante sana kwa kukubali kuwa unawafahamu. Hao wote wawili tunao hapa kwa mahojiano. Mnao hapa? Alishangaa Julius. Ndio, tunao hapa. Bado tunaendelea kuwahoji. Tumeanza na utangulizi huo ili tukukupa angalizo kwamba usisubutu kutueleza uongo wote uliokuwa ni mambo mengi sana tayari tunafahamu. Karibu, tupe maelekezo yako, alisema Matayo. Julius akakoa kidogo kuweka sawa koo lake, alafu akasema, jina langu ni Julius Mkoka, ni mkurugenzi nilikuwa mkurugenzi wa idara ya siri ya usalama wa nchi, kifupi SNSA. Unasema ulikuwa mkurugenzi wa SNSA, kwa sasa hivi wewe sio mkurugenzi? Akauliza Gosugosu. Nilikuwa mkurugenzi hadi giza lilipokuwa limeingia, lakini muda huu ninapozungumza na ninyi mimi si mkurugenzi tena. Hapa mnazungumza na Julius Mkoke kama nilivyojitambulisha kwenu. Endelea, alisema Matayo. SNSA ni idara ya siri ya serikali ambayo iko chini ya ofisi ya rais. Tunafahamu kuhusu SNSA, tuendelee na mambo mengine, alisema Matayo. Inawezekana mnaifahamu kwa kuisikia tu au kwa kuelezewa kiufupi. Naomba mnipe nafasi niwaeleze kuhusu idara hii na mambo yanayofanywa na idara hii kwa siri, alisema Julius. Go ahead, akasema Matayo kwamba endelea. SNSA ni idara iliyo chini ya rais mwenyewe. Viongozi wake wanawajibika kwa rais moja kwa moja bila hata kupitia kwa mtu mwingine yote yule. Kama jinsi lilivyo jina lake, hata mambo yake yote yanafanyika kwa siri kubwa sana. Ni idara yenye mtandao mpana na uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi zake kwa ufanisi mkubwa bila kutegemea idara nyingine yoyote ya serikali. SNSA wana kila kitu kinachohitajika katika teknolojia ya kisasa kabisa.
Wameunganishwa kwa asili na mifumo ya idara na taasisi zote za serikali, mitandao ya simu, kamera zote za barabarani na kadhalika. Kwa ujumla ni idara yenye uwezo mkubwa sana kubaini hatari yoyote ile ndani ya nchi na kuiondoa mara moja bila idara nyingine za usalama kuhusishwa. Fungu la kuendesha idara hiyo ni rais ambaye anafahamu linakotoka. Sisi tunawasilisha bajeti yetu kwake. Hakuna wakati ambao tumewahi kukwama kitu chochote kile. Alinyamaza akameza mate akaendelea. Kutokana na uwezo na usiri wake, idara hii imekuwa ikitumiwa kama chombo binafsi cha rais kwa kuwa ndiye kiongozi wake mkuu. Imekuwa ikitumiwa kuweza kuwanyamazisha wapinzani wa serikali na wale wote ambao wanaonekanika kuwa kikwazo kwa rais kuongoza. Zimewahi kutokea ajali mbalimbali za viongozi zilizopelekea vifo vyao. Wakati mwingine kumetokea vifo vya ghafla tu vya viongozi. Kwa asilimia kubwa SNSA wanahusika katika ajali na vifo hivyo. Tunafanya hivyo kwa maelekezo ya mkubwa wetu ambaye ni rais. Nikipata nafasi kwamba nitaeleza mauaji yote ambayo SNSA ameshiriki. Alinyamaza akawatizama kina Mathayo ambao walikuwa wanamsikiliza kwa makini sana. SNSA ilianza kutumiwa kisiasa na Rais Malaki Mnambara palipokuwa anataka kusambaratisha upinzani hapa nchini. Tulipachika watu wetu ndani ya vyama vya siasa, tukazidaka siri zao zote na namna jinsi walivyokuwa wanaendelea na kuendesha vyama vyao, na baada ya hapo kilianzishwa chama cha ukombozi. Hiki kilikuwa na nguvu kubwa iliyopelekea chama cha upinzani nchini kuanza kupoteza mwelekeo na vingine kufa kabisa. Mgogoro uliibuka ndani ya chama kinachotawala baada ya Rais Mnambara kutaka kubadili katiba ili atawale kwa kipindi kingine cha tatu. Jambo hilo halikupokelewa vyema katika chama chake, hivyo hoja hiyo haikuungwa mkono. Jambo hilo Julius alikatishwa na Mathayo. Tayari tunafahamu kuhusu jambo hilo pia. Please let me finish, aliomba Julius. Go ahead, alisema Mathayo, na Julius akaendelea. Kutokuungwa mkono kwa hoja yake ya kubadili katiba ili atawale kwa kipindi kingine cha tatu kulimuudhi sana Rais Malaki. Aliazimia kuweza kukiondoa madarakani chama chake ambacho bado kinatawala hadi sasa hivi. Ni hapo ndipo kulipoibuka chama cha ukombozi wa Afrika, kikawa na nguvu kubwa na kukibomoa chama cha ukombozi. Nataka kufahamu, je, chama hiki cha ukombozi wa Afrika kilianzishwa na Rais Mnambara? Akauliza Mathayo. Ni kweli. Chama cha ukombozi wa Afrika kilianzishwa kwa malengo ya kukiondoa madarakani chama kinachotawala. Japo haitajwi, lakini ni kweli Rais mstaafu Malaki Mnambara ndiye aliyekiasisi chama hiki kwa siri sana cha ukombozi wa Afrika. Hata baada ya kuondoka madarakani, lakini bado Malaki Mnambara ana uchu wa madaraka. Naweza kusema bado Mnambara anaongoza nchi. Rais alikuwa madarakani sasa hivi amekuwa ni kiongozi kwa maelekezo ya Malaki Mnambara. Alinyamaza Julius baada ya Mathayo kuonesha kutaka kuuliza jambo. Julius, hebu tuende taratibu. Unatuchanganya unaposema kwamba rais mstaafu Malaki Mnambara bado anaendelea kuongoza nchi kupitia rais wa sasa na lengo lake jingine likiwa ni kukiondoa madarakani chama kinachotawala. Tunavyofahamu rais mstaafu Malaki Mnambara tayari ameshafariki dunia. That is a big lie. Alisema Julius kwamba huo ni uongo mkubwa. Huo ni uongo wa mchana kweupe kabisa. Malaki Mnambara hajafa kama inavyodaiwa. Yupo hai. Kifo chake kilitengenezwa ili tu kumaliza kile ambacho kilicho kinaelezwa kwamba mashambulizi makali dhidi yake kutoka ndani ya chama chake kinachotawala. Baada ya tetesi kuibuka kwamba Malaki ndiye alikuwa ameasisi chama cha ukombozi wa Afrika, chama chake kiliingiwa na hofu yawezekana lengo lake ni kukiondoa madarakani chama hicho. Hivyo ilianza mipango ya kuweza kumaliza kabisa kisiasa ili asiweze kufikia malengo yake. Hapo ndipo zilipoanza kuibuka tuhuma mbalimbali za ufisadi na matumizi mabaya ya madaraka yakimhusisha Rais Mnambara alipokuwa madarakani. Zilifunguliwa kesi zaidi ya 7 mahakamani. Kama kesi hizo zingeweza kuendelea, basi zingemfikisha pabaya sana Malaki Mnambara, hivyo kikatengenezwa kifo chake. Alipata kibali cha kwenda nje ya nchi kwa matibabu na akiwa huko alitangazwa kama amefariki dunia. Ukweli ni kwamba Malaki Mnambara yuko hai, alisema Julius. Julius, una hakika na hicho unachotuambia? Mathayo akauliza. Nina uhakika mkubwa sana. Malaki Mnambara yuko hai. Ni watu wachache sana ambao wanafahamu siri hii. Kama yuko hai, yuko nchi gani? Akauliza Gosugosu. Sifahamu yuko nchi gani, kwani inafichwa kwa ajili ya usalama wake tu, lakini yuko hai, alijibu Julius. Julius, kile ambacho unachokisema ni kitu kikubwa sana ambacho kama kikiwekwa wazi kitaisimamisha dunia kwa muda. Dunia nzima wanafahamu Malaki alishafariki dunia, akasema gavana. Naomba msiwe na shaka na mimi hata kidogo. Nina uhakika huo kwamba Malaki hajafariki dunia. Ni mzima wa afya tele na anaendelea na maisha yake tu ya starehe kama kawaida. Malaki hawezi kutengeneza jambo lile peke yake. Lazima wapo waliomsaidia, aidha nchi fulani au chama fulani.
Alisema Matayo. Ni kweli unachokisema Matayo Mulumbi. Tangu alipokuwa ameingia madarakani Malaki Mnambala amekuwa ni kibaraka wa mabeberu. Nitaelezea baadaye jambo hilo, lakini kwa sasa hivi naomba nijielekeze zaidi katika mipango yake dhidi ya nchi, alisema Julius. Endelea, tunakusikiliza. Alisema Matayo. Kama nilivyokuwa nimeeleza awali kwamba Malaki Mnambala malengo yake makubwa ni kukiondoa madarakani chama kinachotawala sasa na kukiweka chama alichokiasisi cha ukombozi wa Afrika. Katika mpango huo hayuko peke yake, anasaidiwa na nchi moja kubwa ambayo malengo yake ni kuchuma utajiri mkubwa ulioko hapa Tanzania. Ili kufanikisha mpango huo, imetengenezwa kamati inaitwa Kamati ya Tanzania Mpya. Hii ndio inayoratibu mpango mzima ukiondoa madarakani chama kinachotawala na kukiingiza chama cha ukombozi wa Afrika. Kamati hii inaundwa na watu wazito, wamo matajiri wakubwa, wamo pia viongozi serikalini. Mimi pia nilikuwa ni mmoja wao kama mkuu wa SNSA ambayo imekabidhiwa masuala yote ya usalama wa mpango huo. Unaweza kueleza nani na nani ambao wapo katika kamati hiyo? Akauliza gavana. Nitaeleza, lakini fahamuni kwamba ni watu wazito wenye nguvu. Karibu kila idara nyeti katika nchi imeshirikishwa katika mpango huo. Hapo pia viongozi wengine ambao wako nje ya kamati hiyo inayoratibu mpango wa Tanzania Mpya, na mmoja wao ni rais wa sasa hivi Dr. Nehemia Chelela. Nilieleza awali kwamba Dr. Nehemia ni kama picha tu ya rais, lakini mambo mengi yanafanywa na Malaki Mnambala. Wako kundi moja na wanataka kuweza kukiondoa madarakani chama kinachotawala na kuweka mtu wao kwa faida tu ya mabeberu. Nilisema kwamba jambo hili linafadhiliwa na nchi moja kubwa, hivyo wote wanaokuwa wanahusika katika kulifanikisha wameahidiwa fedha nyingi mno. Ni fedha nyingi ambazo hawawezi kabisa kuzipata hata kama wakifanya kazi kwa maisha yao yote. Hiyo ni sababu kamati hiyo haihitaji kutokea jambo lolote la kuweza kuwakwamisha, na ndio maana hata SNSA imebadilishwa malengo yake na kuwa sehemu ya kufanikisha mpango huo. Alinyamaza tena kidogo. Namna gani wamepanga kukiondoa madarakani chama kinachotawala ambacho kina mtandao mpana sana nchi nzima na mamilioni ya wafuasi? Akauliza Matayo. Nilisema kuwa kila idara nyeti ambayo mnadhani kwamba inaweza kuwa na umuhimu katika kufanikisha mpango huo imejumuishwa katika hiyo kamati kuu. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni wadau pia wa mpango huo. Mtaona namna gani hao watu walivyokuwa wamejiandaa kwa kila namna kuhakikisha kwamba wanafanikisha mipango yao. Hawataki kabisa kusikia kitu kushindwa. Wana uhakika kwa asilimia kubwa lazima wafanikishe mpango wao, alisema Julius. Da, aliguna gavana. Kama hadi tume ya uchaguzi wamo katika mpango huu, basi ngoma ni nzito yese, alisema Gosugosu. Ehe, endelea Julius, kuna mengi tunahitaji kuyafahamu bado, alisema Matayo. Kila kitu kilikwenda vizuri na hakukuwahi kabisa kutokea mkwamo wote hadi pale yalipofanyika maamuzi ya kumuua Regina Zanga. Nini hasa sababu ya kutaka kumuua Regina? Akauliza Matayo. Nitaeleza hilo kombe, lakini kwa ufupi tu, Regina alikuwa anataka kuharibu mambo na ndio maana ikaamuliwa kwamba auawe. Kilichotokea Arusha nyote mnakifahamu. Matatizo yote yalianzia hapo baada ya Matayo Mulumbi kuingia mchezoni. Jina lako lilipotua katika meza ya kamati kuu ya Tanzania Mpya ilitanda hofu kubwa sana. Zilifanyika juhudi kubwa za kuweza kuhakikisha kwamba wewe na wenzako wote mnapatikana kwa haraka, lakini juhudi hizo ndizo zimezua mvurugano mkubwa uliopelekea hata kusalitiana na kuanza kuuana wenyewe kwa wenyewe. Julius, kabla hujaendelea, nataka kufahamu jambo. SNSA mlibeba majukumu yote ya kiusalama katika mpango huo. Kwa nini hamkumuua Regina hadi mkamtumia mtu mwingine kufanya mauaji hayo? Matayo akauliza. Niliwafahamisha hapo awali kwamba huu si mpango wa Malaki Mnambala bali ni mpango wa nchi kubwa zinazokuwa zinaumezea mate utajiri mkubwa wa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Umetengenezwa mpango ambao utahakikisha kwamba vibaraka mabeberu hao wataingia madarakani. Mpango huo umezilenga nchi 10 zenye utajiri mkubwa wa rasilimali mbalimbali. Tanzania, Kongo zimo katika mpango huo. Wakati Tanzania kuna mpango wa Tanzania mpya, nchini Kongo nako pia kuna mpango wa Kongo mpya. Kwa maelezo ya wakubwa hao, wametaka tushirikiane na wenzetu wa Kongo mpya na kuwasaidia. Wenzetu mpango wao ni tofauti na wa kwetu. Mpango wao wa Kongo mpya wanautengeneza nje ya Kongo, wakati sisi tayari tunafahamu jambo hilo. Nataka utueleze sababu kwa nini akatumika Gosugosu kufanya mauaji na si SNSA. Nataka uliza. Ni makubaliano ya kamati kuu. Waliamua kumtumia raia wa Kongo ambaye ili hata kama mambo yangeharibika ingelikuwa ni rahisi sana kuweza kumtorosha nchini Tanzania na kumpeleka Kongo. Kwa nini ilichukua muda mrefu kuweza kuandaa mauaji hayo? Gosugosu kauliza. Ni kwa sababu Regina alikuwa anachunguzwa kufahamu nyendo zake na watu anaoshirikiana nao.
Waligundulika watu wanaoshirikiana nao? Mtu pekee aliyefahamika ni Amani ambaye alikuwa ni dereva wa mwenyekiti wa chama cha ukombozi wa Afrika. Sikiza Julius, hayo yote unayotueleza hapa tunayafahamu. Tunachotaka ukifahamu sisi ni sababu ya Regina kutakiwa kuuawa. Kwa ufupi tu ni kwamba baada ya kumwokoa Regina kule Arusha, tulimuuliza kama anawafahamu wanaotaka kumuua, na moja kwa moja akataja chama chake kwamba ndicho alikotaka kumuua. Sababu ya kutakiwa kuuawa ni kutokana na kugundua baadhi ya siri zao na hasa huu wa mpango wa Tanzania mpya. Baadaye tukagundua tena kuwa Regina alikuwa ni mmoja kati ya washirika wa mpango huo wa Tanzania mpya. Hapo ndipo panapotuchanganya na hata Regina mwenyewe ameshindwa kutupa jibu. Kwa nini auawe na wenzake wanaoshirikiana katika misheni moja? Jibu mnalolitoa hapa ni kwamba alikuwa anamchunguza mwenyekiti wa chama chake cha ukombozi wa Afrika. Kwa nini amchunguze Israeli Maungwana wakati wote wanashiriki katika misheni moja ya Tanzania mpya? Kuna kitu bado ambacho kinaelea kuhusu jambo hili ambacho nahitaji sana kuweza kukifahamu. Sitaki unipe sababu nyepesi kama hiyo ya kumchunguza Israeli, alisema Matayo. Kilipita kimya mle ndani. Julius, kama mmekuja hapa kutueleza ukweli, hebu naomba usitufiche kitu chochote kile. Najua kuna kitu ambacho nakifahamu kuhusu Regina kutakiwa kuuawa, lakini unaogopa ukisema. Tafadhali hebu naomba majibu. Hii nafasi pekee ambayo umeipata, hebu itumie vyema, alisema Matayo. Kwa kuwa nimeamua kuungana na ninyi, sina sababu ya kuweza kuwaficha chochote kile, alisema Julius. Bado hatujakubali kujiunga na sisi, hivyo usizungumze kama vile tayari wewe ni mwenzetu, alisema Gosugosu. Gosugosu yuko sahihi. Kuingia kwako katika timu yetu kutategemea na yale ambayo utakayotueleza kama yana manufaa kwetu. Acha kupoteza muda na utueleze mambo ya msingi ya kutisha tukubali kama mwenzetu, alisema Matayo. Kwanza kabisa, Regina hajawahi kuwa mshirika wa mpango wa Tanzania mpya. Kauli ile iliwashangaza sana kina Matayo. Kwa mdomo wake Regina alikiri kabisa kwamba ameshiriki mpango huo wa Tanzania mpya. Iweje useme kwamba hakuwa mhusika? Akauliza Matayo. Matukio mambo mengi sana ambayo hamjaelezwa ukweli. Mimi niko hapa ili kuwapeni ukweli. Regina hakuwa mshiriki wa mpango huo wa Tanzania mpya. Mtu pekee ambaye anashiriki mpango huo kutoka chama cha ukombozi wa Afrika ni mwenyekiti wao Israeli Maungwana, ambaye naye ni miongoni mwa wale washiriki ambao wanaitwa washiriki wa gizani, yani wako nje ya kamati. Hao ni wachache sana, akiwemo pia Rais Dr. Nehemia. Chama kimepewa majukumu ya kuweza kuhakikisha kwamba kinashiriki uchaguzi mkuu. Hata ndani ya chama hicho pia cha ukombozi wa Afrika, mpango huu wa Tanzania mpya haujulikani. Anayefahamu ni mwenyekiti pekee. Mpango huu unaendeshwa kwa siri kubwa sana, hivyo mtu mdogo kama Regina hawezi kabisa kushirikishwa. Regina, kama ilivyokuwa kwa watendaji wengine wa chama, anashiriki katika kazi za kukiandaa chama kuingia katika uchaguzi mkuu. Julius alikatishwa na Matayo, lakini tayari anafahamu kuhusu mpango wa Tanzania mpya na amekiri kabisa kwamba ni mshiriki wa mpango huo. Na tena, Regina sio mshiriki wa Tanzania mpya. Regina works for Camilla Stewart, akimaanisha kwamba Regina anamfanyia kazi huyo Camilla Stewart, alisema Julius na kunyamaza baada ya kina Matayo kutazamana. Camilla Stewart yupi? Akauliza gavana. Bilionea anayemiliki kampuni kubwa ya Camilla Gold Limited ambayo inajihusisha na uchimbaji na uuzaji wa madini duniani. Ni kampuni ya tatu kwa ukubwa duniani ambayo inajishughulisha na biashara hii ya madini. Kampuni hii imewekeza sehemu mbalimbali duniani na sasa inatafuta nafasi ya kuweza kuingia nchini Tanzania, alijibu Julius. Camilla amefariki yapata wiki 3 zilizopita, alisema gavana. Ndiyo, alifariki kwa ajali ya gari nchini Scotland. She was killed, akimaanisha kwamba aliuliwa. Julius alinyamaza tena kidogo. Tanzania kwa sasa hivi ni kama lulu ya thamani kubwa sana ambayo inagombaniwa na mabeberu. Mabeberu wanataka kuweza kutumia uchaguzi huu mkuu kupachika watu wao watakaowawezesha kuweza kunufaika na rasilimali zilizopo hapa nchini. Hivi sasa duniani kuna upungufu mkubwa sana wa madini makubwa kama vile dhahabu, almasi na kadhalika. Tanzania bado kuna hazina kubwa ya madini hayo ambayo haijaguswa kabisa. Hili linawaumiza sana vichwa vya mabeberu na ndio maana wanafanya kila wawezalo kuhakikisha kwamba wanaweka watu wao madarakani. Camilla alitengeneza mtandao wake ili kumwezesha kibaraka wake kushinda uchaguzi. Mmoja kati ya watu waliokuwa wakifanya kazi katika mtandao huo ni Regina. Alipewa kazi ya kuchunguza kila kinachofanywa na kamati kuu ya Tanzania mpya ili kufahamu kile kilichokuwa kinaendelea. Ilimlazimu kuweza kumchunguza mwenyekiti wake Israel Maungwana kwa kumtuma dereva wake. Dereva huyu alilipwa pesa nyingi sana ili kuweza kumfuatilia Israeli na kila alichokuwa anakipata alikuwa anamjulisha Regina. Hii ni sababu Regina alikuwa ameweza kufahamu kuhusu mpango wa Tanzania mpya.
Israeli alipogundua kwamba anafuatiliwa alitujulisha, na kazi ya kumfuatilia Regina ikabidhiwa SNSA. Tulimfuatilia Regina na kugundua kwamba alikuwa anafanya kazi katika mtandao unaofadhiliwa na Camilla Stewart ili kuweza kuondoa vita na Camilla ambaye mtandao wake ni mkubwa, ili tulazimu kuweza kutafuta namna ya kuweza kumuua Regina bila kutiliwa shaka kwamba ni sisi ndio ambao tulikuwa tumefanya mauaji hayo. Camilla ni beberu, mwanamke mwenye kuogopwa hadi na mataifa makubwa kutokana na uwezo wake mkubwa na mtandao wake mpana. Kwa kuwa tayari alikuwa na taarifa zetu kutoka kwa Regina, tuliamua kutengeneza mauaji hayo yaonekanike kwamba yamefanywa na raia kutoka nje ya nchi na yanahusishwa na wivu wa kimapenzi. Hapo ndipo ilipotengenezwa mpango wa kuwakutanisha Gosugosu na Regina. Alisema Julius na kunyamaza baada ya Ruby kushtuka. What? Julius tafadhali. Alisema tena mara Gosugosu akasimama. It is true. Anachokisema Julius ni kitu cha kweli kabisa. Niliwahi kuwa na mahusiano na Regina. Alisema Gosugosu. Jesus. Ruby alishangaa sana. Nilipewa maelekezo na Joseph Tishibanga ya kuanzisha mahusiano na Regina. Haikuwa rahisi, lakini ulitumika ushawishi wa fedha hadi Regina akakubali tukawa na mahusiano ya siri. Mwezi mmoja kabla ya kampeni za uchaguzi mkuu kuanza, aliniaga kuwa anakwenda Arusha kwa maandalizi ya uzinduzi wa kampeni za chama chao. Sikujua kama mtu ambaye nilikuwa natakiwa kumuua kule Arusha ni Regina. Nilifichwa siri hiyo hadi pale nilipokuwa nimeshuhudia kupitia lenzi ya bunduki. Mwili ukanitemeka baada ya kugundua mtu ninayetakiwa kumuua alikuwa ni Regina, alisema Gosugosu. Gosugosu yuko sahihi. Mpango ule ulitengenezwa ili tu ionekanike mauaji ya Regina yanahusishwa na wivu wa kimapenzi. Baada ya mauaji yale, Gosugosu angetoroshwa nje ya nchi huko kuweza kuepusha vita kati ya mtandao wa Kamila na kamati kuu ya Tanzania Mpya. Nadhani Matayo umekwisha pata jibu ulilokuwa unalihitaji kwa nini atumike Gosugosu kufanya mauaji hayo badala ya SNSA. Ni mpango ulioandaliwa kwa umakini mkubwa, lakini kwa bahati mbaya haukuenda kama ilivyotakiwa. Baada ya mambo kwenda ndivyo sivyo na Regina kutoweka, ikagundulika Matayo Murumbi tayari amekwisha lifahamu jambo lile, na ndipo ukatengenezwa mpango Regina atafutwe na jeshi la polisi kwa tuhuma za mauaji. Lengo ni kumzuia asitoke nchini. Msako mkali ulianza kuwatafuta ninyi pamoja na Regina. Alinyamaza Julius. Nani waliomuua Camilla? Gavana kauliza. Ilionekana bado Camilla alikuwa hatari sana kwa mpango wa Tanzania Mpya, na ndio maana wakubwa wa mpango huo waliona kwamba njia pekee ya kuweza kuepusha vita na Camilla ni kumuua. Nchi hizi kubwa wakikutaka hawakukosi, lazima watakumaliza tu, na ndio ilivyokuwa imetokea kwa Camilla. Alijibu Julius. Julius, pamoja na yote uliyotueleza, lakini bado mambo yanakanyagana. Israeli alileta kwenu suala la Regina na ikaazimia kwamba auawe, lakini asubuhi ya jana aliwasiliana na Rusi akimtaka amuonye Israeli Maungwana asifike msibani kwa kuwa tutakuwepo mahali hapo kumchunguza. Kuna nini kinachoendelea hapa? Mataka uliza. Kuna jambo jingine linaloendelea ambalo nitawaeleza pia. Tumalize kwanza suala la mipango ya mabeberu kuhujumu uchaguzi mkuu. Kama nilivyokuwa nimeeleza kuwa tume ya uchaguzi ni wadau wa Tanzania Mpya. Kwa mara ya kwanza mwaka huu wa Tanzania watapiga kura kwa mfumo wa kielektroniki na kuifanya kuwa nchi ya kwanza barani Afrika kutumia mfumo huo. Mfumo huu ni wa gharama kubwa na fedha zote za kugharamia mfumo wote wa upigaji kura kielektroniki zimetolewa na mabeberu. Hata vifaa vyote vitakavyokuwa vimetumika vimetoka katika kampuni moja ya nchi wanaofadhili mpango wa Tanzania Mpya. Hii ni katika kuhakikisha kwamba mpango wao unafanikiwa. Baada ya Watanzania kupiga kura, mchezo wote wa kukiondoa madarakani chama kinachotawala na kukiweka chama cha ukombozi wa Afrika utachezwa hapa katika mfumo huo. Usiku wa kuamkia jana wameingia nchini watu watatu wanaotoka katika kampuni iliyotengeneza vifaa na mfumo mzima utakaotumika katika upigaji kura kielektroniki. Wanakuja kucheza na mfumo huo ili kumwezesha mgombea wa chama cha ukombozi wa Afrika kuibuka mshindi kwa kupata kura nyingi katika uchaguzi mkuu. Hivi tunavyozungumza, watu wote tayari wako sehemu wanakutana na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi kwa siri ili kujadili namna atakavyokuwa ameweza kucheza na mfumo huo. Jamani, mambo yameifa. Hawa watu hawataki kabisa utani kabisa katika mambo yao. Wamejiandaa na wanachokizungumza wao ni mafanikio tu, hawana msamiati wa kushindwa. Muamini msiamini, lakini huo ndio ukweli, it's happening, alisema Julius na kuwatazama akina Matayo. Joto likaonekana kupanda ndani ya kile chumba. Julius baada ya kupumzisha koo kwa sekunde chache akaendelea kumwaga mambo.
Kwa kuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ni mmoja kati ya wadau wa Tanzania Mpya, hakutakuwa na ucheleweshwaji wa kutangazwa matokeo. Mshindi atatangazwa haraka sana, na kwa mujibu wa katiba yetu ushindi wa rais haupingwi mahakamani. Basi atakapotangaza kila kitu kitaishia hapo. Nchi itaingia katika mikono ya mabeberu, alisema Julius. Matayo, I need a drink, alisema Gosugosu huku akiwa anainuka kwamba anahitaji kinywaji. No, hatuna muda wa kusubiri. Endelea Julius, alisema Matayo na Gosugosu akaketi. Sikutegemea kabisa kama jambo hili ni kubwa kiasi hiki, alisema gavana. Mzee, laiti kama ungejua namna jinsi mabeberu wanavyoiwaza nchi hii ungelia hata machozi. Ipo mikakati mingi sana ya kuweza kuingia Tanzania kuchuma rasilimali, na kama zisipofanyika juhudi za makusudi basi watafanikiwa mipango yao. As long as I still breathing, hakuna mpango wowote ule mabeberu na vibaraka wao utakaofanikiwa. Endelea Julius, muda unakwenda mbio, alisema Matayo. Usiku wa leo ameua jaji mstaafu Perfect Limo. SNSA killed him, alisema Julius na kunyamaza, akawatazama kina Matayo. Why you killed him? Akauliza Ruby kwamba kwa nini mlimuua. Tuligundua tayari mnamfuatilia mawasiliano yake, na vile vile alikuwa na mahusiano na AMBOLA ambaye tayari alikuwa amekwisha gundulika kwamba alikuwa yuko upande wenu. Hakukuwa na namna nyingine ya kuweza kufanya zaidi tu ya kumuua. Lengo lilikuwa ni kuwadhibiti msiweze kabisa kupata chochote kutoka kwake. Mpango ulikuwa kumuondoa AMBOLA pia, lakini kuna makosa yalifanyika na kuharibu mpango mzima. Julius aliwaeleza kile kilichotokea hadi alipopigiwa simu na Chazi Ombe akajulishwa kuhusu mpango wa kumuua. Chazi Ombe na ni mshirika wa Tanzania Mpya? Matayo akauliza. Ndiye mwenyekiti wa kamati ya Tanzania Mpya. Ninafahamiana naye sana, alisema Matayo. Namshukuru Chazi kwani dakika chache baada tu ya mimi kuondoka eneo la tukio walifika watu ambao walikuwa wametumwa kuniua. Wakanikosa. Chazi alinishauri baada ya kunusulika katika mtego huo wa kuuawa nikimbie nchi. Na baada ya kutafakari kwa kina, sijaona sababu ya kukimbia nchi. Nimeamua tu kubaki hapa hapa nchini pambane na hawa watu wanaotaka kuniua. Nimekuja kwenu na kuwaeleza kila kitu kinachoendelea ili tu tuunganishe nguvu na kuhakikisha kwamba mipango yote miovu hawa jamaa haifanikiwi, alisema Julius. Ukapita ukimya sekunde kadhaa, alafu Gosugosu akasimama na kusema, umetueleza haya yote baada tu ya maisha yako kuwa hatarini, si ndio? Kama sikutakiwa kuuawa ungeendelea tu kuwa sehemu ya mashetani wanaopanga njama ovu dhidi ya taifa ile. Kama wasaliti wenzako unategemea na sisi tutakuamini? Akauliza Gosugosu. Sura yake ilijaa hasira sana. Alionekanika kuna kitu kinamsumbua kichwani. Watu hubadilika, na hata mimi mwenyewe sikujua kama ningeweza kubadilika na kuwa namna hii. Sikutegemea kabisa kama siku moja nikikaa na ninyi chumba kimoja tukazungumza. Ninyi mlikuwa ni maadui zangu na kazi yangu ilikuwa ni kuwasaka na kuwaua, lakini maajabu ya Mungu muda huu niko na adui zangu tunazungumza masuala ya kitaifa. Hebu naomba mniamini ndugu zangu, haya niliyowaambia ni ya ukweli mtupu, alisema Julius. Unaniuzi unapokuwa unatuita sisi ndugu zako, alisema Gosugosu, ikamlazimu Matayo kuingilia kati. Gosugosu, pamoja na yote yaliyotokea, lakini Julius ametufumbua macho. Kama anavyosema kwamba watu hubadilika kwa sasa hivi, bado kuna mengi sana ambayo tunahitaji kuweza kuyasikia kutoka kwake. Hivyo tumpe nafasi. Julius, asante sana kwa hayo uliyotueleza, lakini bado tunaendelea tu kukusikiliza. Tueleze kila kitu na baada ya hapo tutapata wasaa kuweza kujadili kwa pamoja hatua za kuchukua. Asante Matayo, bado kuna mengi sana ya kuweza kueleza, lakini kabla sijaendelea nataka kuweza kufahamu kile ambacho walichoeleza Lucy na Regina baada ya kuwahoji. Naamini kuna mambo ambayo amewaambia. Alisema Julius. Matayo akamweleza kile ambacho alikuwa amekisema Regina na Lucy walipokuwa wamehojiwa. Alisema Regina ni kweli anafanya kazi katika kampuni ya utafiti wa madini ya Telmo. Kampuni hii mmiliki wake ni Sofia Mnambala, mke wa rais mstaafu Malaki Mnambala. Kampuni hii ilianzishwa baada ya vifo tata vya bilionea Albert na mwanae Sixmund, ambao ni baba na kaka wa Sofia. Hayo tayari nimeshaelezwa na Lucy, lakini naomba niongeze kidogo. Kuna mambo ambayo hawajasema aidha kwa kuficha au kutokufahamu, alisema Julius. Endelea. Matayo akatoa ruhusa. Lucy ameeleza kuhusu vifo tata vya bilionea Albert Wengela na mwanae Sixmund Wengela ambaye alikuwa ni waziri wa fedha katika serikali hiyo.
Iliyomlazimu Sofia Mnambala kutafuta wapelelezi wa kujitegemea kutoka nje ya nchi ili kuchunguza kuhusiana na vifo hivyo. Taarifa aliyokuwa amepewa Sofia ilionyesha SNSA wanahusika na mauaji hayo. Sofia aliamua kuunda kampuni hiyo ya madini ya Tarimo ili kulipiza kisasi kwa wale wote waliokuwa wamehusika katika mauaji ya babake na kakake. Taarifa mpya ya uchunguzi baada ya Tarimo kuanzishwa ilionyesha SNSA hawakuhusika katika mauaji hayo ya bilionea Albert na mwanae Six. Iligundulika mauaji hayo yalifanywa na kundi linalojulikana kama 10255. Alinyamaza kidogo kisha kaendelea. 10255 ni kundi hatari sana ambalo asili yake ni kundi la 10, yani 415 lililoanzishwa katika gereza la Folsom nchini Marekani. Mmoja wa watu waliokuwa wamewahi kufungwa katika gereza hilo na akawa mshiriki wa genge hilo la 10415 ndiye aliyekuwa ameanzisha kundi la 10255. Kundi hili lina idara 10 ndani yake na kila idara ndani ya kundi hili ina watu 10 pekee. Hii ni sababu likaitwa 10255. Ni kundi hatari sana ile na ambalo lilitumiwa kufanya mauaji na ya bilioni Albert na mwanae Six Mundi. Ni mara ya kwanza ninasikia kuhusu uwepo wa hili kundi, akasema Gosugosu. Huwezi ukalifahamu kwani ni kundi la siri sana, alisema Julius akanyamaza kwa muda kidogo, alafu akauliza, kwa nini bilionea Albert na mwanae Six Mundi waliuawa? Hakuna aliyekuwa na jibu la swali lile. Bilionea Albert Wengela aliwahi kutajwa miongoni mwa matajiri watano wakubwa ndani ya bara la Afrika. Nguvu yake ya pesa na ushawishi ilimsaidia Maraki kuweza kuingia Ikulu. Inasemwa utajiri wa Albert uliongezeka maradufu baada ya Maraki kuingia Ikulu. Mgogoro ulianza baada ya Albert kumjulisha Rais Mnambala kuwa alipata taarifa za uwepo wa ramani muhimu sana ya Tanzania ambayo inaonyesha aina zote za madini yaliyopo Tanzania, mahali yalipo na kiasi kilichopo. Ramani hiyo ilitengenezwa kwa siri kubwa na nchi moja kubwa yenye uwezo mkubwa wa kiteknolojia. Ramani hiyo inaonyesha Tanzania kuwa na hazina kubwa sana ya madini ambayo mengine bado hayajafahamika na serikali kama yapo nchini. Ramani hiyo ndio ambayo ilikuwa imewapa wazimu mabeberu wao kufanya kila namna ili kuweza kuingia katika nchi na kufaidika na rasilimali hizo. Baada ya kushauriana, walikubaliana kufanya mpango ili waweze kuipata ramani hiyo ambayo ingewawezesha kuweza kupata utajiri mkubwa. Hapo ndipo lilipotokea kundi la 10255. Kundi hili ambalo asilimia 80 ya watu wake wana mafunzo ya ujasusi waliingia katika nchi hiyo hadi mahali ilikofichwa ramani, wakaichukua na kuja nayo Tanzania. Haikuwa ramani moja bali ilikuwa ni ramani tatu: ramani ya Tanzania, ya Afrika, ramani ya dunia pia. Ramani zote tatu zikionyesha uwepo wa madini mbalimbali katika kila nchi. Julius akanyamaza kidogo kwa sekunde chache alafu akaendelea. Mikakati mizito ilipangwa kati ya Rais Mnambala na Albert namna ya kuweza kufaidika na ramani ile kwa kujimilikisha kwa asili maeneo yote yenye madini na kuanza uchimbaji kwa siri. Kabla ya mikakati hiyo haijamalizika, ramani hizo ziliibwa kutoka mahali zilipokuwa zimehifadhiwa. Uchunguzi mkali ukafanywa na akafahamika aliyekuwa amechukua ramani hizo ambaye alikuwa ni mmoja kati ya walinzi ambao rais alikuwa amempa bilioni Albert. Mtu alikamatwa na akateswa na akauawa, lakini hakuonesha mahala zilipo ramani hizo, alisema Julius, na Matayo akasimama. Naomba mnisubiri kwa dakika mbili, alisema Matayo. Akainuka na kutoka mle ndani akaelekea katika chumba alimo AMBOLA. Akafungua mlango na kumkuta AMBOLA akiwa amejilaza katika sofa. Matayo, alisema AMBOLA. AMBOLA, unaendeleaje? Akauliza Matayo. Naendelea vyema tu kwa sasa hivi, tayari nimeshapumzika vya kutosha. Good, endelea kupumzika. Asante sana Matayo. Nini ambacho kinaendelea huko? AMBOLA, nitazungumza naye baadaye kidogo, lakini kwa sasa hivi kuna kitu nahitaji kufahamu kutoka kwako. Babako aliitwa nani? Aliitwa Julius Kabembo. Asante, alisema Matayo, na kutoka mle ndani akarejea katika chumba walimo wenzake. Julius, huyo mtu ambaye aliiba ramani hizo mahali zilikohifadhiwa jina lake ni Julius Kabembo? Akauliza Matayo na kumshangaza sana Julius. Ndio, kumbe unamfahamu? Endelea, alisema Matayo. Matayo yuko sahihi, mtu aliyeiba ramani hizo ni Julius Kabembo. Mgogoro kati ya rais na Albert ulianzia hapo. Rais Mnambala aliamini amezungukwa na Albert na mwanae Six Mundi ambaye alimshirikisha katika mpango ule. Baada ya kuzitafuta ramani zile bila mafanikio, ndipo Rais Mnambala Alipoamua kuwamaliza Albert na mwanae Six Mundi, alikitumia kikundi cha hatari sana cha mauaji cha 10,255. Mauaji hayo ndiyo yaliyopelekea Sofia kuanzisha kampuni ile ya madini ya Tarmo. Kampuni ile haikusajiliwa kwa jina lake bali ilisajiliwa kwa jina la rafiki yake wa karibu ambaye ni Rusi, mke wa gavana. Siamini kama mwanamke huyu anaweza kufanya mambo kama bila hata mimi kujua. Ama kweli jambo hili limenifumbua macho. Sikujua kabisa kama nilikuwa nalala kitanda kimoja na kiumbe hatari mno. Da! Alisikitika sana gavana. Si hilo tu, kuna mengi sana ambayo amekuficha. Baada ya kugundulika kwamba ni 10,255 waliokuwa wamefanya mauaji yale, Sofia aliona mlima mrefu sana wa kuupanda. Asingeweza kabisa kupambana na kundi lile hatari sana ambalo lilikuwa likitumiwa na mumewe Baraki. Aliamua kubadili mawazo. Aliamua kutafuta kwanza nguvu ya kutosha ili kuweza kupambana na watu waliokuwa wamemuua babake. Alianza kutengeneza mtandao ili mmoja wa ndugu zake apate nafasi ya kuweza kugombea urais kupitia chama kinachotawala. Mipango yake ilifanikiwa na binamu yake alifanikiwa kuweza kupitishwa na chama tawala ili tu aweze kuwania urais. Huyo ndiye aliyekuwa ameshindana na mgombea wa chama cha ukombozi wa Afrika. Kuna jambo ambalo yawezekana hamlifahamu bado. Alinyamaza kwa sekunde chache. Na undugu na Sofia Mnambala alihitaji kuwa na mtu ndani ya idara ya SNSA. Hivyo nilifanikiwa kupata nafasi hiyo, nikaingia SNSA. Baada ya Faraji Mnambala kutolewa, nilipewa nafasi mimi. Nafasi yake nikawa ni mkurugenzi wa SNSA moja kwa moja, nikajumuishwa katika mpango wa Tanzania mpya na mambo yote yaliyokuwa yametokea nimeeleza hadi walivyonigeuka na kutaka kuniua. Ndugu zangu, nchi hii inagombaniwa kama mpira wa kona. Hata Sofia Mnambala naye kuna watu kutoka nje ya nchi wako nyuma yake kuhakikisha kwamba mtu wao anashinda uchaguzi, na ndio maana aliweka mtu ndani ya SNSA kufuatilia kile kinachofanywa na idara hiyo kukisaidia chama cha ukombozi wa Afrika kushinda uchaguzi. Mtu huyo ni mimi hapa. Nafanya kazi SNSA, lakini bado hapo hapo nipo katika kampuni ya Tarmo. Tumetengeneza utatu, yani Regina, Harusi na mimi. Regina anachunguza kila kinachoendelea ndani ya chama chake. Anachokipata anakiwakilisha kwa Rusi, ambaye naye pia hukiwakilisha kwangu. Hatuna mawasiliano ya moja kwa moja kuogopa kugunduliwa. Unatuchanganya wewe jamaa. Umesema Regina na Rusi uko nao pia katika kampuni ya Tarmo inayomilikiwa na Sofia. Ulifahamu mpango wa kumuua Regina, kwa nini sasa hukumsaidia? Kwa nini hukumjulisha kama atauawa? Ulikuwa tayari mwenzako auawe? Akauliza Gosugosu. Sikufanya hivyo kwa sababu kama Regina angelijua kwamba kuna mpango huo wa kumuua, angelikimbia na kuwashitua wale jamaa ambao wangejua lazima tu kuna mtu ambaye kavujisha siri. Sikutaka washtuke, ndio maana sikumjulisha Regina chochote kile. Mtandao Tanzania Mpya wanafahamu uwepo wa timu ya siri inayomsaidia mgombea wa chama tawala na inayofahamu mambo yao? Mataka uliza. Hapana, hawafahamu chochote kile. Wanachoamini wanapambana na chama tawala, hawajui kabisa kama kuna timu ya siri ambayo mimi ni mshirika wake. Mtandao wa Sofia Mnambala nao umefikia wapi katika mipango yao ya kuhakikisha kwamba mgombea wao anashinda uchaguzi? Mataka uliza. Hofu yao kubwa ni hawa Tanzania Mpya. Kwa sasa hivi wanaendelea kufuatilia kwa karibu sana kila kinachofanywa na mtandao wa Tanzania Mpya. Mimi ni jicho lao ndani ya Tanzania Mpya, hivyo nawajulisha kila kinachoendelea. Kitu pekee ambacho hawakifahamu bado ni ujio wa wale wataalamu watatu ambao wamekuja kucheza na mfumo wa upigaji kura wa tume ya uchaguzi. Hata mimi pia jambo hilo nimelifahamu usiku huu tukiwa tupo katika kikao. Mpango huo ulifanywa kwa siri na hata mwenyekiti mwenyewe amejulishwa usiku huu huu pia na Israel Maungwana kuhusu ujio wa watu hao, kwani yeye ndiye aliyewaleta watu hao. Israeli ndiye ambaye aliyewaleta watu hao? Mataka uliza. Ndio. Kuna jambo ambalo sikuwaeleza hapo kabla. Israel Maungwana ndiye kiongozi wa kundi hatari la 10,255. Alisema Julius na ukimya ukatanda. Julius, nataka kufahamu nini mipango ya kampuni yenu katika kuvuruga mpango huu wa Tanzania Mpya? Gavana kauliza. Bado haijaamuliwa nini kifanyike.
Bado tunaendelea kuweza kufuatilia mipango yao ili tujue nini ambacho kifanyike, alisema Julius. Bado hujajibu swali langu ambalo nilikuuliza, kwa nini Regina alimtaka Rusi akupe taarifa amonye Israel asifike msibani nyumbani kwa Benedetta? Kwa nini hakutaka tufahamu kama Israel na Benedetta walikuwa na mashirikiano? Mataka uliza. Kwa sababu ndani ya Tarimo bado tuna mission maalum ya kuweza kumchunguza Israel na kundi lake la 10,255. Bado Sofia anataka kulipiza kisasi kwa Israel na kundi hilo. Tulihofu kama mngeweza kumfahamu Israel ana mahusiano na Benedetta, mngeanza kumchunguza na kuharibu kile ambacho tunachokitafuta kwake. Tayari mmefahamu kwamba anaongoza kundi la 10,255, anashiriki katika mpango wa Tanzania mpya. Nini kingine ambacho mmekichunguza kwake? Akauliza Matayo. Kuna mpango wa kuleta machafuko makubwa endapo kama ikitokea kwa namna yoyote ile chama cha ukombozi wa Afrika kitashindwa katika uchaguzi. Huo ni mpango wa siri kubwa sana, ndio maana tunamhitaji sana Israeli. Ulimjulisha Israeli kwamba nitakuwepo msibani? Mataka uliza. Sina mawasiliano na yake ya moja kwa moja na Israeli. Yule ni mtu ambaye hapendi kabisa kufanya urafiki na watu asiowafahamu. Nilimtumia mwenyekiti Charles ili amtake Israeli asifike msibani kwa sababu za kiusalama. Sikumwambia kama Matayo atakuwepo msibani. Mnamtafuta Regina na ulifahamu yuko na sisi na ungeweza kuwajulisha tu wenzako, kwa nini sasa hukufanya hivyo? Akauliza Gosogoso. Sikufanya hivyo kwa sababu Regina ni mwenzangu na sikutaka kabisa ajulikane mahali alipo. Alfajiri ya leo kwa kusaidiwa na Lucy mmemteka governor, mkampeleka kusikojulikana na mkataka awaeleze mahala mimi na wenzangu tulipojificha. Akasema toka kabla hajamalizia Julius akasema, kile kilikuwa ni macho tu. Nilikuwa nataka kuwaonesha wenzangu kwamba tunapiga hatua katika kumsaka Matayo Mulumbi. Na ndio maana nilipokuwa nimemteka governor, hata kama governor angeweza kuonesha mahali mlipo, nisingesubutu kufikisha taarifa hiyo kwa kamati kwa kuwa Regina alikuwa mahali hapo. Bastard, alifoka governor akasimama na kumnyoshea Julius kidole. Nimeteswa sana na watu wako, nimedhalilishwa na vijana wadogo, alafu eti unadiki kutamka eti ilikuwa ni kiini macho. Bazazi mkubwa wewe. Alifoka governor aliyekuwa amepandwa na hasira za ghafla sana. Nisamehe mzee wangu, lakini ilikuwa ni lazima uipitie mateso yale ili tu wenzangu wajue kuna kazi ambayo inafanyika, alisema Julius. Tubaki hapo hapo kwa governor. Bwana Kevin, tumepata taarifa alikuwa ni mpelelezi wa asili wa SNSA. Governor, naamini Regina kuna kitu ambacho anakifahamu kuhusu mpango. Kutoweka kwa Kelvin mpaka sasa hivi governor ameweka wapelelezi watatu ili tu kuweza kumchunguza Regina na kutafuta majibu kuhusu kutoweka kwake Kelvin, lakini wapelelezi wote hao watatu wamekuwa wakiuawa. Mara ya mwisho ilikuwa ni mpelelezi kutoka Zanzibar ambaye ametumwa kumchunguza Regina, lakini mligundua mkamua. Nataka kujua ni namna gani mnagundua kuhusu wapelelezi hao na kwa nini mnawaua. Kila gavana anapokuwa anaweka wapelelezi kumchunguza Regina, tunajulishwa na Lucy na tunamuua. Kuna sababu mbili: moja ni kuepusha Regina kugundulika kama ni mpelelezi. Pili ni kuficha ukweli kuhusu kutoweka kwa Kelvin, kwani ni kweli Regina anafahamu kila kitu kuhusu Kevin. Umefika kwenye ninapopataka mimi. Kwa muda mrefu sana nimekuwa nikitafuta mtu anayefahamu ukweli kuhusu kutoweka kwa mwanangu na hatimaye leo hii umepatikana. Nataka kufahamu kila kitu kuhusu mwanangu tafadhali, alisema gavana. Gavana, nilikuahidi kukueleza kila kitu kuhusu Kelvin na huu ndio ukweli. Julius akanyamaza kidogo akamtizama gavana ambaye mapigo ya moyo wake yalikuwa yanakwenda kwa kasi kubwa sana. Kelvin is alive, akimaanisha kwamba Kevin ni mzima, alisema na kunyamaza tena. Midomo ya gavana ilitembea kweli kweli. Where is he? Aliuliza huku sauti yake ikiwa ikitetemesha sana. Nimewaeleza kuhusu kampuni ya Tarmo. Kevin alikuwa ni mmoja kati ya watu wa mwanzo kabisa kufanya kazi katika kampuni. He was a double agent, akimaanisha kwamba alikuwa ni agent wa pande mbili. Alifanya kazi SNSA, wakati huo huo alikuwa yupo katika kampuni ya Tarmo. Baada ya kupewa kazi ya kuchunguza kuhusu minong'ono ambayo ilikuwa imeanza kuvuma kuhusu kifo chenye utata cha rais mstaafu Malaki Mnambala, alifanya uchunguzi huo kwa siri akishirikiana na Faraji Lilele ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa SNSA. Alifanya uchunguzi huo kimya kimya na aliupata ukweli kuhusu Malaki Mnambala, lakini kabla hajaiwasilisha kwa mkuu wake alitolewa kwa namna ya ajabu sana, na hadi sasa hivi watu hawajui mahali aliko. Wengine wameamini kwamba alikufa maji, japo mwili wake haujawahi kabisa kupatikana. Ukweli ni kwamba Kelvin alifanikiwa kuupata ukweli kuhusu rais mstaafu Malaki Mnambala kuwa hai, lakini kitendo kiliweka maisha yake hatarini, hivyo kumlazimu kutengeneza tukio lile la kutoweka ili kuweza kunusuru maisha yake, kwani alitakiwa kuuawa kabisa. Nani wanataka kumuua? Israel Maungwana ni mshirika mkubwa wa Malaki pamoja na jukumu lake la uwenyekiti wa chama, lakini ana jukumu jingine la kuhakikisha kwamba analinda kwa nguvu zote siri ya Malaki Mnambala kuwa hai. Kevin akiwa katika harakati za kusaka ukweli kuhusu Malaki Mnambala, ilimlazimu kuweza kuanzisha mahusiano na Rosana Mnambala, mtoto wa Malaki. Kupitia kwake ndipo aliufahamu ukweli ya kwamba Rais Mnambala yuko hai. Israeli na kundi lake la 10,255 ndio wanaomlinda Malaki kuhakikisha kwamba anakuwa yuko salama. Hivyo waligundua kile alichokuwa anakifanya Kelvin na kupanga kumuua. Ni Rosana aliyekuwa amemshtua Kelvin kuhusu mpango wa kumuua Kelvin, akatoweka ili kuweza kulinda uhai wake. Where is he now? Unafahamu aliko? Akauliza gavana. Kelvin yuko hapa Dar es Salaam, lakini kuna mtu mmoja tu anayefahamu mahali aliko, naye ni mke wako Rusi. Gavana macho yalimtoka. Rusi anafahamu jambo hili? Gavana kauliza, sura yake ikiwa imetawaliwa na mshangao mkubwa sana. Ndio mzee, mke wa Rusi ndiye anayefahamu mahali aliko Kevin. E Mungu, kwa nini sasa ukakubali niishi na kiumbe hatari kama huyo? Kwa muda mrefu nilijua kwamba niko na mwenzangu, kumbe nilikuwa naishi na kiumbe hatari sana. Gavana alisikitika sana, aliinuka na kwenda kuegemea ukutani, kichwa chake kilikuwa kimejaa mawazo. Kuna jambo jingine la muhimu ambalo mnapaswa kulifahamu, alisema Julius. Gavana aligeuka aliposikia kuna jambo jingine. Ni jambo gani hilo Julius? Mathayo akauliza. Mimi, Lucy, Regina, Kelvin tuna operation ya pamoja, alisema Julius, na kila mmoja mle ndani alionyesha sura ya mshangao. Julius, unatuchanganya na taarifa zako bana. Umesema hujui maana aliko Kevin, halafu unadai kwamba mna operation ya pamoja. Lipi ambalo tuliamini hapo? Mathayo akauliza. Ni kweli sifahamu mahali aliko Kevin, lakini tunashirikiana naye katika operation ya siri. Inahusiana na nini hiyo operation? Mnaiendesha vipi yani? Mathayo akauliza. Ni mpango wa kuzuia hiki kinachoendelea hivi sasa, yaani mipango ya mabeberu kuvuruga uchaguzi wetu mkuu, alisema Julius na kumtizama Mathayo. Najua nimewachanganya sana kwa haya mambo ambayo niliwaeleza. Naomba nifafanue. Mimi kama mkurugenzi wa SNSA nilikuwa nipo katika kamati ya Tanzania Mpya. Niko pia katika kampuni ya Tarimo ambao wao mipango yao ni kuhakikisha kwamba mpango wa Tanzania Mpya haufanikiwi, lakini mtu wao ambaye ni mgombea urais wa chama kilichopo madarakani anashinda uchaguzi. Mimi ni jicho lao ndani ya SNSA na katika kamati ya Tanzania Mpya. Wakati akiendelea, Kevin kupitia kwa mama yake Rusi alikuja na mpango maalum wa kuhakikisha kwamba mipango yote ya makundi haya mawili na mengine ya mabeberu haifanikiwi. Mathayo alivuta pumzi ndefu na kuuliza, namna gani mnaitekeleza operation hiyo? Kelvin ndiye mwenye kutoa maelekezo yote, lakini kwa sasa hivi tunaendelea na zoezi la kuweza kukusanya taarifa mbalimbali za mipango yote ya makundi haya mawili. Baada ya hapo tutaona nini cha kufanya kuzuia mipango isifanikiwe. Mata, mtaendelea kumhoji huyu mtu. Mambo yenu hayo. Mimi kwa sasa hivi nataka yule mwanamke anionyeshe alipo mwanangu. Ni hicho tu ambacho ninachokihitaji, alisema gavana. Mzee, tayari umefahamu kwamba mwanao yuko hai na yuko hapa Dar es Salaam. Usihofu, utaonana naye tu, lakini kwa sasa hivi tunaendelea na masuala muhimu sana ya kitaifa. Tukimaliza hapa tutahamia katika swala hilo. Oh my God, alisema Gosugosu na kukaa chini, alichanganyikiwa haswa. Julius, nataka kufahamu kuhusu uhusika wa Rusi katika mpango wa Tanzania Mpya. Kwani ulimtumia ujumbe kumjulisha kuhusu kifo cha Benedetta? Katika mpango wa Tanzania Mpya, Rusi ni mmoja kati ya wale watu wa mwisho kabisa ambao wanajulikana kama watu wa taarifa. Ni mimi ambaye niliyeipeleka jina lake mbele ya kamati na kumtambulisha kama mmoja kati ya watu wa taarifa. Taarifa gani ambazo unahitaji kutoka kwake hadi ukaamua kuweza kumshirikisha katika mpango huo? Akauliza Mathayo. Taarifa kubwa ambayo nilikuwa nahitaji kutoka kwa Rusi ni kuhusiana na wapelelezi ambao gavana amekuwa akiwaweka ili kuweza kumchunguza Regina, Alijibu Julius, na gavana akainua uso wake akamtizama kwa hasira sana. Unafahamu ni gharama kiasi gani nilikuwa nimeitumia kuweza kuwakodisha wapelelezi wale ambao mlikuwa mnawaua? Alifoka gavana. Mzee, utanisamehe tu kwa kuwaua wapelelezi hao, lakini ilitulazimu kufanya hivyo, kwani bila kufanya hivyo ingehatarisha pia usalama wa operesheni zetu na ingehatarisha pia usalama wa Kevin. Mabazazi wakubwa nyie, alisema gavana kwa siri sana. Mzee, kuna jambo ambalo unapaswa kuweza kulifahamu kuhusu mkeo Rusi. Naam. Huyu Rusi atampasua moyo mzee wa watu. Kila wakati kuna jambo na jambo la kufahamu kuhusu huyo mtu. Mwisho wa siku naambiwa kwamba eti yeye pekee ndo anayefahamu mahali aliko Kevin, wakati kule nyumbani walikuwa na kesha, mzee analia muda wote kwa ajili ya mtoto wake, alafu kumbe anajua hata alipo, alafu wanashirikiana na wasiliana. Sio kwamba eti anajua tu alafu hajui jinsi ya kumfikia, wanawasiliana kupanga mipango pamoja. Aisee, pumbavu sana. Huo ni mwisho wa sehemu ya 7 msikilizaji. Tutakuwa tu katika sehemu itakuwa ni mwisho kabisa. Nikuhabarishe tu mwisho wa simulizi hii itakuwa ni mwanzo wa simulizi mpya tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Usiku wa Malipo. Kama mliwahi kusikiliza Nihukumiwe Tena, yule mtunzi George Daktari SR ndio atakayekuwa tuko naye katika simulizi ya Usiku wa Malipo. Mambo yako unayajua Ni moto wa kuotea mbali. Usikose. Ukimaliza hii basi itafute Usiku wa Malipo kutoka kwa Jaji Daktari SR, yule mtunzi wa Mpindiselo, Zonga, Rosa Mabinti Sita, Ombaomba Rejela Salenda. Hizo ni story msikilizaji, msikilizaji check pale YouTube zipo. Sawa Yeah. Ngome ya Siri kaandika huyo jamaa, ni moto hatari. Lakini hapa mpya tutakuwa nayo inayokwenda kwa jina la Usiku wa Malipo. Kila waliofanya kazi usiku mmoja basi inabidi walipe waliofanya makosa. Tutakutana kwenye simulizi kali. Nitakupa dondo zake katika sehemu ya 8 ili kujua hasa nini kilijiri katika hiyo simulizi mpya. Tukutane huko.